Makosa, nafanya makosa,
Kwa hiyo ukiona ugeni uko kwako huko, mjue kwamba ugeni huo unakuja kwa shari na sio kwa heri. Sijui umenielewa?
Sawa shangazi.
Haya.
makosa, nafanya makosa. Nilitangatanga na njia nipate wa kunipenda moyoni.
Naima saizi ameshakuwa. Niliona akipata mchumba aolewe, asije wakamjaza mimba atatutia aibu.
Basi sawa, nimeshakuelewa.
Sawa, ndio hivyo.
Akifika Naima nitakaa naye niongee naye. Ni kweli ameshakuwa, umri aliokuwa nao, tusije tukaishia pabaya, bora mpate mwenzie basi aweze kuishi naye.
Basi mimi akifika nyumbani kule nitakuwa namwambia ambia Naima.
Ndiyo, usimwache tu, bora ukae naye kwa makini umwambie.
Basi ndio hivyo.
Basi sawa, akifika Naima nitakaa naye nitaongea naye.
Sasa hizi hapa.
Safi,
Safi za muda huu.
Oh, mama.
Karibu mwanangu.
Ah, asante sana.
Karibu kabisa.
Ah, kidogo. Mama, safari ikielekea kwako. Ule mchongo wa Naima ule nilikuwa nakufuatilia.
Basi mimi niko hapa na huyu hapa ndio mamake Naima mzazi. Ndio huyu hapa.
Oh. Sasa hizi mama.
nzuri za kwako.
Sawa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Basi huyu ndio mamake mzazi Naima.
Mzima? Karibu.
Kwa hivyo ukimuona kule unamuona anakuja kwa mamake mdogo.
Haya, asante. Oh. Vipi mama, Naima nimemkuta?
Hapana, hayupo, ameenda huko kazini kwake.
Ah. Basi sawa, hamna shida. Basi akifika mwambie kuna kijana hapa alifika.
Sawa.
Anaitwa Msachu. Mwambie hivyo tu atakuelewa.
Msachu.
Msachu.
Basi sawa, nimeshakuelewa.
Kwa hiyo mama,
Haya ndio hivyo.
siku nyingine basi takuletea kazi pale.
Haya. Haya, haina shida mwanangu, wala usijali.
Eh. Haya, asante sana.
Haya, andika limeisha hiyo.
Basi mama, mimi naondoka.
Haya, karibu, karibu kwetu.
Haya, asante sana.
Ah, ila Kasongo, nikupe ushauri ndugu yangu. Ujana maji ya moto mshikaji wangu, si unajua? Hiyo milioni 2 hiyo sawa? Tulia basi, acha mawenge na wewe. Mbona utulie rafiki yangu? Mimi nakupa ushauri, ushauri bure rafiki yangu. Tafuta kitanda, tafuta godoro, ndo ujana. Ukisikia huyu msela muuni mshikaji, una vitu kama hivyo. Unashangaa nini sasa?
Oya, si mwenzangu mchumba yule.
Hi?
Naima yule babu. Oya, oya yule demu nampenda kinyama. Alafu sijapata tu nafasi ya kumfungukia yani vitu vilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Oya, mwanamke mimi namkubali kinyama. Oya, yani yule mimi nitatumia njia yoyote ili mradi nimpate.
Sasa
Nisaidie kitu kimoja mchizi wangu. Mimi shida yangu ile uende pale ukanitamkia oya, mimi nina shida namba yake. Umeelewa? Kwa kuwa mzigo umeshaingia mimi nitakutoa mwanangu. Ili mradi tu ukifanikiwa kupata namba basi itakuwa nishamaliza kila kitu. Yaani mambo mengine nitamalizia mimi. Oya, nakuomba mchizi wangu kama vipi, kamata tambo ile, kachukue namba, kachukue kodi basi.
da, ila kweli mshikaji wangu, sema ndugu yangu ndo hivyo.
Ndio hivyo mzee mwenzangu, pambana oya.
Mapenzi yanaua mshikaji wangu ujue.
Oya, ndio hivyo mzee.
Mapenzi yanaua mshikaji wangu. Sema yule demu kazi.
Sawa mapenzi.
Ila poa sijali, mimi naondoka. Sema nini? Wewe nisikilizie dakika 3 nyingi mimi namaliza.
Oya, fanya hivyo mchizi wangu. Oya,
Sijali mshikaji wangu. Poa. Naima. Naima. Ah, vipi Naima?
Safi, mambo.
Poa fresh.
Safi.
Ah, Naima, mimi na shida.
Eh.
Na shida na namba yako.
Namba yangu ya simu?
Eh.
Wewe nini?
Ah, ingekuwa vizuri tu kanipatia kwa sababu na maongezi muhimu na wewe.
Sasa hivi umeniona, unaweza kuongea hapa hapa, mimi nakusikiliza.
Ah, shida sio mimi, shida ni rafiki yangu.
Ila kwa hiyo kwa nini asije rafiki yako kaja wewe?
Ah, ana emergency tu kidogo, kwa hiyo na ndio maana mimi nikaja.
Sikia kakaangu, mimi sigai namba, alafu pili usumbufu mimi sipendi.
Ah, hamna, nisikilize Naima. Eh, Naima. Eh, Naima. Da, sema sio mbaya. Fresh.
Oya, vipi askari wangu?
Da, unasema nini mchezo wangu?
Yeah.
Da, huwa kazingua yule demu. Huwezi amini yani.
Amezingua.
Kazingua.
Sema haina noma. Mimi
Nafanya makosa, makosa.
Shoga yangu, Kilichonikuta mimi leo, yaani hata sijui nifanyaje.
Nimekukuta nini?
Nimekutana na shangazi hapa anasema Rida alienda kumdai hela ya barua.
Hela barua?
Yaani hapa nimevurugwa hatari.
Rose, umefanya nini?
Sijafanya kitu, mimi ndo naona tu ndio hivyo imetokea.
Au kakufumania?
Anifumania wapi? Mimi hakuna ninachokielewa hapa. Yaani kwa hapa tu kwa kweli tu nimepagawa mwenzako. Na msema ndo akitoka hapa anafika nyumbani.
Kwa kuwa amesema anakuja nyumbani kwenu baadaye. Twende kwetu, tukafanye mazingira ya kula nini, ulale pale, afu kesho tutaelekea nyumbani.
Sawa.
Naima, nakuhitaji kesho asubuhi ufike mapema nyumbani kwangu.
Mama mdogo, kuna nini?
Utakijua kule kule ninachokuitia.
Sawa.
Haya, asante.
Nilitangatanga na njia nipate wa kunipenda, moyoni atakayeniridhia, sio wa kula na kwenda. Makosa, kwani nakosea wapi? Makosa,
Mama Madiram, nakuomba mara moja mama.
Nakusikiliza.
Mama,
Yeah.
mimi sitaki nioe ili watu wajue eti kuwa Diram ameoa. Hapana, ila nataka nioe ili wewe mama yangu ujue ni kweli mimi nimepata mke. Nahofia sana kukukwaza mama yangu, na ndio maana natafuta mwanamke sahihi atakayejua kutunza ua lililozalisha boga. Naomba nisamehe kama itakuwa nimekosea, sijamaanisha kukutukana mama.
kwani nakosea wapi? Makosa,
Unajua wengi wao wanaoa kwa sababu wana uwezo wa kuoa, hawaoe kwa sababu wamempata mwanamke wa kumuoa. Mimi sitaki niwe miongoni mwa hao watu mama. Unaweza ukawa na uwezo wa kuoa, lakini usimpate mwanamke sahihi wa kumuoa. Mama, nitaoa mama yangu, wala usiwe na wasiwasi kwenye swala mimi kuoa. Acha nimwachie Mungu, yeye ndo atanionyesha mke sahihi.
Hongera sana mwanangu. Kwa hiyo naona uko sahihi na ni kweli, usikurupuke. Mie nitakuombea kwa Mungu mpate mke mzuri alo sahihi.
mi mtu wa shamba ninashika ngwamba ila sijavuna. Kila nikipanda wingu linatanda ila mvua kuna.
Naima mwanangu, hapa tufichane, cha kufichana uchawi. Muda wa kuolewa umeshakufikia, unabidi uolewe mwanangu.
Mama mdogo, mbona mapema hivi?
Mapema kitu gani? Mimi nimeshakuelekeza njoo hivyo, unabidi uolewe. Inoge sinoge, unabidi uolewe. Uko ndani huko.
Nafanya makosa, makosa, nafanya makosa. Nilitangatanga na njia nipate wa kunipenda, moyoni atakayeniridhia.
Poa, ila vipi?
Safi kaka, vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi mbona hapa?
Hamna, nimetulia tu.
Alafu unaonyesha kama hauko sawa.
Hamna, mimi mbona niko sawa tu.
Afanya ila msikizi sikuelewi mwanangu. Yaani sikuelewi kabisa. Kile nikupigia simu ambia subiri, subiri, subiri. Mpaka mama ananiuliza kwani siku hizi unafanya kazi gani? Nini hata nyumbani hueleweki. Hata mimi pia sikuelewi. Haya masuala ndio yanakuchanganya hivi Diram. Mbona kwa hivyo? Unajua sikuelewi mwanangu.
Hapana, sio masuala ya ndoa kaka.
Na mambo yangu hajakaa sawa kwenye kichwa. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Dila, mambo gani ambayo mimi siwezi kuyajua? Wakati siku zote la kwako la kwangu, la kwangu la kwako. Jambo gani tena ambalo mimi nashindwa kulijua mpaka nikajua kabisa kwamba wewe uko sawa kwa sababu hii? Unajua mimi sipendi wewe hivyo.
Firangi, naamini siku ikifika utajua tu.
Sio kula na kwenda makosa, kwani nakosea wapi? Makosa nakosea wapi? Mi mtu wa shamba ninashika ngwamba ila sijavuna.
Na wewe tena. Ila videbe nao nasumbua. Kwa nini usinunue tu roba?
Mawili naye natamani sana ninunue roba dadangu, lakini sina hela. 7,000 nahisi kama inanibana, bora kidogo ingekuwa hata 5,000.
Sasa sikia, labda nikushauri kitu. Wale ambao wanasambaza mitaani waga wanasambaza bei za chini, kuanzia 5,000 mpaka 4,000 unapata. Unapata hata roba mbili hivi.
Ni sawa mawili, ila mimi hapa sio mwenyeji. Hasa naonea wapi dadangu?
Ile njia ya Mbuda si unaijua? Kule juu kule barabarani kule. Waga wanapitaga. Huenda ukakutana nao siku moja. Ila inatakiwa uvumilie, maana hawapitagi mara kwa mara, sio kila siku.
Basi dada, mimi nimekuelewa.
Sidati, samahani, kuna jambo nataka nikuulize. Samahani kama itakuwa nimekosea, lakini
Bila samahani.
pale unakoishi kuna binti namuona huwa anafikafika pale, ila ukiachana na yule ambaye ni wa kila siku, yule nani yule Naira, ya ukiachana na Naira kuna binti mwingine pale namuona ni mrefu hivi kidogo, sio sana, mweupe mweupe hivi.
Ndio. Naira.
Yule binti uko naye vipi yani? Samahani lakini kama itakuwa nakukosea.
Kwanza nikuondoe hofu bila samahani. Alafu pia umetumia busara kubwa kuniuliza.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi sina binti mwingine zaidi ya Naira na sijawahi kumchiti.
Yeah.
Alafu pia kuhusiana na yule binti, yule ni mtoto wa mama mwenye nyumba. Tena sio kusema labda ni mwanawe wa kumzaa, hapana. Ni mtoto wa dada yake. Ina maana pale yupo kama kwa mamake mdogo. Ya, kwa hiyo ni kama ndugu yangu, sina naye chochote.
Aha. Na okay.
Vipi baba?
Ah, hapana. Ah, yule binti kuna siku nilikuwa nimemuona maeneo fulani, lakini nikawa nimetamani kumjua zaidi. Kwa katika operation yangu nikawa nimegundua kwamba pale ndo wanafika fika mara kwa mara. So nikasema sio vizuri, nikachukua tu maamuzi ya juu juu bila, unajua sisi vijana bwana.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Kweli. Ndio hivyo. Labda mimi nikushauri kitu kimoja. Kwani wewe una mpango naye?
Da.
Makosa nafanya makosa,
Walidi wewe mwenyewe unaelewa. Tunakwenda kule tunaendea hela. Sio tunafika kule afu unaita ngendembwe mzee utakuwa unaita dharau.
Hapana kaka, mimi nimejipanga.
Mimi ndio hivyo nakuelekeza na kupanga mwanangu. Sio unaita dharau hapa baadaye.
Kwa nini unahisi kwamba mimi napenda ninavyofanyia?
Haya kama ndio hivyo baridi haina noma.
nakosea wapi? Makosa nakosea wapi?
Lozi, kula basi hata kidogo. Wanaume ndo walivyo ndugu yangu eh?
Naila, mimi nawaza nikilala huku kaka atanichukuliaje? Na sijamwambia kama mimi nakuja kulala huku.
Wewe kula kalale. Kesho asubuhi utaenda nyumbani, utamwelekeza kila kitu, na kama hataelewa nitakuja mimi nyumbani nitamwelekeza, atanielewa tu, yataisha. Hebu kula hata kidogo basi eh? Haya, kunywa na chai kidogo. Haya, endelea kula.
Hivi Naila, haya ninayoyapitia yatapita kweli?
Rose, yatapita tu. Hakuna kitu bora kama muda. Muda ukifika utayasahau haya yote, kila kitu kitakaa sawa.
Kweli? Basi sawa, sababu niamini maneno yako.
Okay, poa, tuendelee kula.
Haya.
Oya bu, karibu basi.
Abu, si hapa tumefika na ujio wetu tumekuja kudai hela yetu ya barua. Maanake hapa habari za ndoa zimekata. Yaani tumeshagairi.
Bu, mbona imekuwa ghafla hivyo?
Ghafla vipi boy babu, si umemuelewa? Kitu umekuja kuchukua chetu tupite. Ndoa hamna hapo bro. Usipoelewa wapi?
Yaani sikuwahi kutarajia, afu kiangalia siku bado zipo chache sana, afu leo unaniambia kuunasisha hili swala. Shinda kuelewa.
Siku zimebaki chache, lakini tumegairi kwa sababu maalum, kwa sababu na siwezi nikakuhadisia kila kitu ambacho mimi niko nacho. Ila wewe elewa hivyo tu kwamba nimegairi. Yaani nimeshagairi.
Wewe sikia boy mchizi. Udogo wako amezingua. Kwa kama vipi wewe sikilize ujanja anataka nini si tupite. Kama hiyo hela ipo mkabidhi tupite hivi. Mbona kutuwekea muda hapa babu vipi?
Ndio kikubwa kabisa.
Okay, poa. Kwa kuwa umepania na umeshaamua hilo. Sina jinsi. Naomba muone pia muda. Kisha naongea na mwenzio afu je tunafanyaje kuhusu hili swala.
Ile halina muda bu. Yaani ukisema nikupe muda maana yake mimi siwezi kujua ni lini naipata. Yaani mimi nimeshagairi. Yaani ninaposema nimegairi maana yake nimesitisha. Yaani sihitaji tu kuwa naye.
Wewe sikia mwanangu. Hapa mimi sihitaji ngendembwe. Kama anazingua tuondoke na mzigo tupite. Maana nitadharau.
Baridi tu, mimi nakusikiza wewe tu bro.
Huyu vipi mwanangu mbona
Basi nikuelewa, usifikie huko basi achia.
Nafanya makosa, makosa, nafanya makosa.